Swala la watu ambao wapo huko Afrika kupanga watoto majina ovyo ovyo, kisa tu pesa au kwa sababu ya watu ambao wanaoishi huku watawasaidia kupitia hayo majina ambayo watakayoyapanga, ni kitu ambacho kimetrendi sana kwa sasa hivi. Mtu anapanga jina mtoto wake, jirani, mtu ambaye alikuwa anaishi naye, rafiki. Yaani majina sasa hivi yanapangwa ovyo ili yule mtoto akizaliwa, huyo ambaye amepangwa jina asaidie kwa upande wa masherehe na misaada mbalimbali kuhusiana na huyu mtoto. Akiwa na jina au akipangwa jina la mtu fulani, atakuwa anamsaidia huyu mama au huyu baba mwenye huyo mtoto. Sasa swala kama hili ni kitu kibaya sana kwa watoto wetu. Yaani tunapanga watoto wetu majina kutokana na uwezo wa watu wengine au maisha ambayo wanayoishi watu wengine. Ni kitu ambacho tunawakosea hawa watoto. Mimi ushauri wangu ambao ninaotoa, ndugu ambao mpo Afrika, mtu ambaye atakusaidia aangalii kwamba wewe umempanga mtoto wako jina lake au la. Mtu anayekusaidia atakusaidia tu. Sasa swala la ninyi kupanga watu majina, na wakati wengine hawapendi ninyi mkipanga majina yao watoto wenu, hawapendi kwa sababu wanajua ninyi mnapanga hayo majina ili muwe mnaomba misaada. Swala kama hilo wao wameshajua. Sasa kuingiza mtoto au mtoto ambaye umemzaa wewe, ambaye una watu wengi kwenye familia, unaweza ukawapa majina mbalimbali ya baba, babu, mjomba na watu wengine ambao unaoishi nao. Unaenda kumpa mtu rafiki au mtu ambaye ni jirani kwa sababu tu awe na kutumia hela au akutumia hela za sherehe. Huu ni upumbavu, ni kukosa maarifa, ni kukosa kuheshimu maswala ya kifamilia. Kila familia ina misingi yake na kila familia inajua nini kinachofanyika kwenye hiyo familia ili maisha yao yaende. Na usione majina yetu sisi tumepewa siku za nyuma sana, na majina kama haya huwa yanapatikana kwenye specific family. Sasa watu wengi sasa hivi wanakuwa wanapanga majina watoto wao ya ovyo sana, na sio watu ambao wanaokaa Afrika tu, hata watu wanaokaa hapa Marekani, akiona kwamba mtoto wake au baba yake ana jina ambalo alisikiki vizuri, kwamba wazungu hawawezi wakalitamka hilo jina kwa urahisi, anampanga mtoto wake jina ambalo hajui hata kidogo, yani hilo jina hajawahi kulisikia, ameliangalia uzuri. Wengine wanakimbilia kwenye mabiblia kupanga watoto wao majina. Hivyo ni vitu ambavyo vinavyofanyika mara kwa mara, na huo ni upumbavu. Na ndio maana sisi wa Afrika tunakosa stability, tunakosa mwelekeo, kwa sababu huwa tunaenda na upepo wa dunia. Mtu hata kama akicheka jina lako hawezi akabadilisha wewe ulivyo au destiny yako, kwa sababu amesema kwamba wewe hauna jina nzuri. Na jina wakati mwingine huleta baraka. Yaani mtu akikupanga jina anajua kwa nini amekupanga hilo jina. Mtu akikupa jina la mtu wa familia yako au baba yako kama alikupa jina ndani ya familia yako, alijua kwa nini akupe hilo jina. Sasa wewe kubadili jina ni kubadili identity. Yaani unataka ufute pale ulipotokea, unataka ufute heshima ambayo ulipewa kutokana na jina ambalo ulilopewa na wazazi wako. Na ndio maana wengi wenu sasa hivi mnakosa baraka, mnatumia majina ambayo msio yajua. Yaani mnatumia identity ambayo sio zenu. Na ndio maana vitu kama hivi wazungu wanatushinda sana. Mzungu hawezi akapanga jina mtoto wake jina from nowhere tu analeta jina. Wazungu wanakuwa specific, wanajua majina yao na majina ya wazungu huwa hayabadiliki. Kama majina haya yanapatikana kwenye familia yao, hayo ndiyo majina atakayotumia. Na sisi au wazee wetu walitumia mifumo hiyo hiyo kwamba wewe umetoka kwenye familia ya mtu fulani au kwenye ukoo fulani, na majina yenu yanakuwa yapo specific kulingana na pale ambapo mmetoka. Kuna majina mtu akiitwa na watu wanaelewa haya majina yalitokea sehemu fulani na wao yanapatikana kwenye kabila fulani au ukoo fulani. Hasa majina ambayo mnayochukua mnavamia tu, mtu anapewa jina anaenda kuongeza kajina kengine. Mtu amepewa jina la Asumani anaitwa tuseme George. Yaani jina kama hilo la George alipo kwenye ukoo wao, lakini anajibandika tu jina la George. Mtu anaitwa Masudi anaenda kujipanga jina lingine kama Ferdinand na mambo mengine ambayo yalikuwa yapo tofauti na ukoo ambapo alizaliwa. Mimi nataka niwashauri vijana na watu ambao mnaopanga majina watoto wenu ambao wanaozaliwa vipindi hivi vya mambo yanabadilika sana. Panga mtoto wako jina ambalo ni la ukoo, akatae asikatae, wewe usikeuke miiko ile ya wazee wa zamani. Usikeuke kumpanga mtoto wako jina la baba yako ambaye amekuzaa eti kwa sababu jina la baba yako ni mbaya. Usikose kumpanga mtoto wako jina la mama yako kwa sababu mama yako ana jina ambalo linalo sound vizuri kwa misemo au midomo ya hao watu wanaoishi huku, tuseme Waingereza. Mimi sidhani kwamba mtu ukimwelekeza jina lako atakosa kulitamka ikiwa unamfundisha jinsi gani anaweza katamka jina lako. Na usikuwe na aibu kumwambia mtu jina lako na pale unapotoka. Unaona kwamba ukijiita jina fulani watu wataelewa wewe ni Mwafrika, unaenda unaficha identity yako ili labda watu wasikuelewe, lakini wale wakielewa kwamba wewe umetoka sehemu fulani alafu na jina ambalo alifanani na sehemu ambapo umetoka, wanaona wewe ni mpumbavu moja kwa moja. Hawa watu ni wajanja sana wa kusoma vitu kama hivyo, wanasoma psychology, wanasoma identity ya mtu, wanaangalia unavyoongea, wanaangalia, yani wanakuelewa mapema kabla wewe hujawaambia. Na ndio maana unaweza ukawa unajifanya wewe ni Marekani, lakini from nowhere tu mtu anakuuliza where are you from. Anakuuliza where are you from kwa sababu anaona wewe unafanana na mtu wa Afrika. Kwa hiyo ungekuwa mtu hapa hawezi akakuuliza kwamba where are you from. Mimi nataka nishauri ndugu ambao mnaopanga majina kwa sababu ya kutegemea kwamba mtakuwa mnapata vipato, kutegemea kwamba mtapata manufaa yoyote kutokana na majina mnayowapanga watu ambao sio hata ndugu, sio wa watu ambao wanaustahili kupangwa majina hayo. Watu ambao hawana furaha ninyi kupanga hayo majina, wanaona mnapanga hayo majina kwa maslahi binafsi. Mtu hupanga jina kutokana na ukoo wake na familia yake. Kama ni babu, unampanga jina la babu yako. Kama ni babu, baba, mjomba, mama kutoka kwa mke wako. Majina yale yanayotoka kwa mke wako panga, haina shida yoyote. Lakini hauwezi ukapanga tu mtu kama rafiki tu eti kwa sababu amekufanyia kitu kidogo tu unabandika jina, unaanza kumuita jina la huyo rafiki eti nimempanga rafiki yangu jina la mtoto wangu kwa kutegemea kwamba atakuwa anakupa hela. Huo ni upumbavu. Acheni masuala kama hayo. Pangeni watoto wenu majina ambayo ni ya familia zenu, ya ukoo wenu na sehemu ambazo mmetoka. Msipopanga watoto wenu majina ambayo yanaowastahili, mtawakosesha watoto bahati, mtawakosesha watoto baraka nyingi sana ambazo ni za mababu ambao wanatulinda mara kwa mara. Na ndio maana sisi wa Afrika tunaamini kwamba ukimpa mtoto jina la mtu ambaye amekufa, babu, yani atakosa nini? Atakosa bahati ya vitu vingi. Huo ni ujinga. Majina yote tunayopanga watoto wetu, majina yote tunayoyasikia hapa yamepangwa zamani na yatazidi kupangwa. Panga mtoto wako jina ambalo ni la ukoo wako na familia yako, litakusaidia. Acha kupanga mtoto jina kwa sababu ya tuela au tu 10,000, 20,000, 200,000, 300,000. Unamharibia mtoto destiny yake kutokana na jina ambalo ungempa labda lingemsaidia katika mambo mengi sana. Panga mtoto wako kulingana na watu ambao unaoishi nao, watu wa familia yako. Ndivyo majina yanavyopangwa. Majina yapangwi from nowhere tu kwa sababu mtu umeishi naye rafiki ndani ya miaka miwili, unaenda kumpachika mtoto wako jina la mtu ambaye kesho na kesho kutwa hatakuchukulia kama ni mtu wa thamani. Nimewaonya ninyi ambao mnaopanga watoto wenu majina ovyo, na ninyi ambao mnaobadili majina yenu ambayo mmepewa na wazazi wenu. Huo ni ukosefu wa adabu, ni ukosefu wa maadili, ni ukosefu wa kuangalia, wa kuheshimu wazazi kwa kile ambacho mtu ambaye amekuleta duniani akakupa jina, heshimu kwanza yeye kukuleta duniani na tumia hilo jina ili kulinda ukoo wa familia yake, na ndio maana amekupa hilo jina.
Jazalini na kupanga majina ya watoto wenu ovyo ovyo, kwa sababu mnawaharibia kesho ambayo ina baraka kutoka kwa mababu watoto wenu hapa Marekani pamoja na huko Afrika ambako mnapoishi. Mimi naitwa Hussein Kubwa, nipo ndani ya Kubwa Family TV hapa Marekani. Usisahau kusubscribe channel hii ili clip kama hizi zikufikie pale unapoishi. Hili lilikuwa ni somo la kupanga watoto majina ya ukoo wa familia yako, ni kitu muhimu. Asante.